Kwa hiyo Rayvanny, unasubiri tuzeeke kama hivi au? Maana sikuelewi ujue. Huo ni ujumbe ambao Fahyma, huyu ni mpenzi wake kabisa. Yaani Rayvanny umwambie kitu kwa Fahyma na Fahyma umwambie kitu kwa Rayvanny. Of course wana mtoto mmoja mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe hapa. Na kilichopo hapa ni video ambayo ameshare huyu mchumba wake Rayvanny, mpenzi wake, ambayo inaonyesha baba akiwa na mpenzi wake ambaye ni umri umeenda kidogo, age imeenda, na hapa alikuwa akimvisha pete yake ya uchumba. And guess what? Ujumbe huu wa Fahyma kwenda kwa Rayvanny, mashabiki wamepokea kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu alichokiandika Fahyma hapa amemaanisha kwamba hivi Rayvanny unasubiri tuzeeke hivi ndio univishe pete ya uchumba ama unasubiri nini? Masuala ambayo watu wengi wanajiuliza hivi itakuwaje? Nimeona maoni ya mashabiki kwenye comment yamekuwa ni mengi sana. Rayvanny pia naye amekuja kujibu kwamba nitaunganisha harusi yangu na ya Jayden, itakuwa double double. Jayden ni mtoto wake. Kwa hiyo ina maana mipango ya Rayvanny ni kusubiri mpaka mtoto akue, alafu swala la kuvishana pete ya uchumba pamoja na ndoa ndo litafanyika. Yaani harusi ya Rayvanny itakuwa double double, yeye pamoja na mtoto wake. Lakini all in all, kuna mtu akaandika kwamba usijali baby, watu siku hizi wanaoana hata uzeeni wala isumbui chochote. Kuna mmoja akaandika kwamba Shem, acha nikuibie siri, kashatoa ahadi huku mwaka kesho ukipita sijui Rayvanny lazima hakikisha amekuoa na sisi ndo tutamuelewa. Mwingine akaandika kwamba kuwa na mtu kwenye mahusiano miaka 10 au mingi haimaanishi kwamba atakuoa. Wewe na Rayvanny inaweza ikafika siku mkaachana, alafu hakuna ambaye anaweza akawaingilia. Kuna shabiki mwingine akaandika kwamba omba Mungu, kila jambo na wakati wake. Wewe kuwa mvumilivu, kama ndoa ipo itakuja. Mwingine akaandika kwamba hakuna mwaisa mshamba akuvishi pete hadi leo. Njoo mimi nikuvishe hata leo leo ukitaka Fahyma. Jamani jamani. Mmoja ameandika kwamba the moment you just propose a thing, ndo muda ambao sasa watu wanakuwa wameridhia sasa kufanya vitu vyote ambavyo wewe unaona kwako ni sahihi. And guess what? Hiyo inafanyika kwa watu wengi, na of course tusubiri kuona kama Rayvanny atamuoa kweli Fahyma, kwa sababu inaonekana Fahyma amekuwa akitamani sana ndoa kutoka kwa Rayvanny. Ikitokea hiyo, mashabiki watafurahi. Mimi pia nitafurahi sana kusikia kitu kama hicho. Let's keep on waiting. Ndoa ya Rayvanny na Fahyma kama ipo basi tutaona. Hii ni 7 Update, mimi naitwa Chance. Asante kwa muda wako. Bye bye.